Ni awamu nyingine tena ya makala 360, makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mwandaaji ni Frank Lachman. Historia ya Wamarekani weusi inasikitisha na kuumiza sana. Ni pana kuielezea, lakini cha kujua ni kwamba baada ya utumwa kukomeshwa huko Marekani kwa kile kilichoitwa 13th Amendment, kukawa na mabishano kuhusu hatma ya watumwa wengi walioachiwa na kuwa huru. Kundi moja lilibishania ukoloni, ama kwa kuwarudisha watumwa katika nchi zao barani Afrika au kuwatafutia mahali ili waunde nchi yao wenyewe. Mwaka 1962, rais wa wakati huo wa Marekani Abraham Lincoln alizitambua nchi za Haiti na Liberia, akitumai kufungua njia za ukoloni na kuwamwaga Waafrika wengi waliokuwepo Marekani ambao kwa wakati huo walikuwa si watumwa tena. Congress ikatenga dola 600,000 kusaidia mpango huu. Mpango huu haukufanikiwa, hivyo Wamarekani weusi wakabaki Marekani. Mbadala wa mpango uliofeli ukawa ni kuweka njia ya wazi ya utengano ulioidhinishwa kisheria. Ulijulikana kama Black Codes na Jim Crow. Kupitia mifumo hii ya kisheria ya kinyonyaji isiyokuwa na utu na huruma, Wamarekani weusi waliendelea kutengwa, kubaguliwa na kupunguzwa katika ufikiaji wa huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo makazi, elimu na fursa za kiuchumi. Walipitia maisha magumu ya kupigwa na polisi na kuteswa ovyo. Mfululizo wa matukio mengi ya kibaguzi katika shule, katika vituo vya usafiri, huduma za afya, makazi, ajira na fursa za kiuchumi na biashara, na ile hali ya kuvamiwa na kupigwa ovyo kukapelekea kuibuka kwa vijana wanaharakati wenye ari na itikadi chanya za kuchochea harakati za kupigania haki ili kumkomboa raia ambaye ni Mmarekani mweusi dhidi ya ubaguzi mbaya na unyonyaji unaofanywa na wazungu ambao wenyewe walijiona ndio jamii ya wanadamu wa hadhi ya juu kuliko mtu yoyote. Katika hatua za mwisho kabisa tulimwona Malcolm X. Katikati ya mapambano, jamii za Wamarekani weusi ikashuhudia kuibuka kwa kijana mwingine mpambanaji na mpigania haki aliyejulikana kwa jina la Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. na Malcolm X ni watu wawili wakubwa katika historia ya mapambano dhidi ya chuki, ubaguzi na uonevu wa wazungu kwa Wamarekani weusi. Makala ya leo si kwa ajili ya Malcolm X. Nyuzi 360 itazunguka na kutazama maisha halisi na historia ya Martin Luther King Jr. hadi pale mauti yalipomkuta. Hivyo basi, kaa nami na utege sikio lako upate kusikia historia ya kusisimua ya Martin Luther King Jr. Maneno yake ya mwisho yaliwaliza wengi. Ni kusema kwamba mwanaharakati huyu alikuwa anajua kabisa mwisho wake na nini kitamkuta. Ni sawa kusema alijitabiria hatma yake. Pengine ilikuwa ni maneno magumu sana ya kuyatafakari kichwani mwake siku kadhaa kabla ya mauti yake. Yanachoma moyo na hisia. Alisema kwa kifupi sana, maisha marefu yana nafasi yake, lakini sijali kuhusu hilo sasa. Nataka tu kufanya mapenzi ya Mungu, naye ameniruhusu kupanda mlimani, na nimeangalia juu, nimeona nchi ya ahadi. Lakini inaweza nisifike na wewe, lakini nataka mjue usiku wa leo ya kwamba sisi kama watu tutafika kwenye nchi ya ahadi. Na nina furaha usiku wa leo. Sina wasiwasi na chochote. Simuogopi mwanaume yeyote. Macho yangu yameuona utukufu. Ningependa mtu aje aseme siku hiyo Martin Luther King Jr. alijaribu kutoa maisha yake akiwatumikia wengine. Yalikuwa ni maneno yake. Mengi aliyaelekeza kwa Ben Branch, mwanamuziki aliyetakiwa kuongoza bendi ya muziki kabla ya tukio la jioni mwaka 1968. Martin Luther King alisikika akisema, Ben, hakikisha unayacheza, yacheze vizuri sana maneno yangu. Inachoma moyo. Maneno haya yaliwaliza maelfu ya Wamarekani siku ambapo alipokuwa akimpumzisha kwa amani mwanaharakati huyu na kiongozi wa kidini. Yalikuwa ni majonzi makubwa na huzuni ilitanda wingu. Kwa nini auawe kikatili?
Kwa mambo yote mazuri aliyoyafanya, kwa nini ifikie hatua hii ya kumpoteza shujaa na mwanaharakati mashuhuri aliyesimama kwa ajili ya uonevu na ubaguzi wa Marekani weusi? Ni swali ambalo mtu yoyote anaweza kujiuliza. Tunachoamini ni kwamba historia ya kile alichokifanya na kukipigania na kukipandikiza miongoni mwa watu kwa mapambano yake ya kijasiri na ya kujitolea inaweza ikawa sababu muhimu ya mauti yake. Kwa ufupi, Martin Luther King MLK alizaliwa katika mji wa Atlanta Januari 15 ya mwaka 1929 na kupewa jina la Michael Luther King. Ni mmoja wa watoto watatu wa Martin Luther King Sr., mchungaji wa Ebenezer Baptist Church, na mama Alberta Williams King, mwalimu wa shule. Alibadilishwa na alipewa jina la Martin alipokuwa na umri wa miaka 6 hivi. Toka hapo akatambuliwa kama Martin Luther King Jr. Baada ya kusoma shule ya upili, King alijiunga katika chuo cha Morehouse huko Atlanta mwaka 1944 baada ya kupokea shahada yake ya kwanza mwaka 1948. King alihudhuria seminari ya kithiolojia ya Crozer huko Chester. Aliendelea na alimaliza kozi ya udaktari mwaka 1953. Martin alikuwa ni mtu msomi sana. Akiwa ameoa tayari wakati huo, King alirejea na kuwa mchungaji wa kanisa la Dexter Avenue Baptist Church huko Montgomery. Na huko ndiko alikoweka alama yake ya kwanza kwenye harakati za kutetea haki za kiraia, yani Civil Rights Movement. Kwanza kabisa alianza na kuhamasisha jamii ya watu weusi ili kususia hali ya kibaguzi na unyanyasaji ndani ya usafiri katika mabasi ya jiji kwa siku 382, yani boycott of the city's bus lines. Hali hii ilimpelekea kukamatwa na kukumbana na unyanyasaji wa kikatili, ikiwa ni pamoja na kulipuliwa kwa nyumba yake. Njia hii ya kuchochea mgomo ilizaa matunda. Hatimaye Mahakama Kuu ya Marekani ilitangaza sheria mpya ya kutengua kifungu cha kutenganisha mabasi ya usafiri, kwamba haya ni kwa ajili ya watu weusi na huku mengi yao yenye huduma nzuri kuwa ni ya watu weupe. Sheria mpya ikafanya kuwepo kwa usawa katika matumizi ya usafiri wa jiji, kukawa na ahueni. Akiwa kama shujaa wa kitaifa na mhusika wa haki za kiraia ambaye ana umuhimu unaoongezeka siku hadi siku, King aliwakusanya pamoja viongozi kadhaa mwaka 1957 na kuweka rasmi msingi kwa ushirika ambao sasa unajulikana kama SCLC, yani Southern Christian Leadership Conference. King alichaguliwa kuwa rais wa muungano huu, na punde si punde akaanza kusaidia jamii nyingine nyingi sana kuandaa maandamano yao wenyewe dhidi ya ubaguzi na ukatili wa watu weupe unaofanywa kwa Wamarekani weusi. Kadri alivyozidi kuwa maarufu kutokana na ari na nia yake ya kujitoa kwa ajili ya kutetea haki za Wamarekani weusi, ndivyo hivyo alivyozidi kuwakera na kuwaumiza wale wanaounga mkono ubaguzi. Maadui walizidi kuongezeka na hili lilikuwa si zuri kwa Martin Luther King. Toka mwanzo kabisa anapoamua kufanya maamuzi ya kusimama mstari wa mbele, alikwisha jua madhara ya baadaye ambayo yangekuja kumtokea na alikuwa yupo tayari kwa lolote. Kujitoa kwake kwingi hakutasahaulika ndani ya mioyo ya Wamarekani weusi wengi ambao hadi leo hii wanamkumbuka na kumwenzi. Akiwa katika harakati zake za kutetea haki za kiraia, cha kusikitisha na kushangaza ni kwamba baadhi ya changamoto na vikwazo kadha wa kadha ambavyo King alikumbana navyo vilitoka moja kwa moja kwa Wamarekani weusi ambao kwao walifikiria njia tofauti za kupigania haki na ubaguzi. Katika miaka ya mwisho ya maisha yake, Martin Luther King alikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanaharakati vijana wa Marekani weusi ambao walipendelea mbinu ya makabiliano ya ana kwa ana ya kutafuta mabadiliko. Vijana hao wenye itikadi kali walishikamana na itikadi za kiongozi wao mzalendo Malcolm X, ambaye alilaani njia za utetezi na harakati za Martin Luther King za kutotumia nguvu. Hakupenda jinsi King alivyokataa njia hii na kuona ni ya kihalifu, hasa katika michakato ya kukabiliana na ukandamizaji unaoendelea kutesa Wamarekani weusi. Ni kweli kwamba wote wawili walipigania usawa na kuchochea hali ya kuwepo kwa binadamu, lakini wawili hao walitumia mbinu tofauti. Huenda mitazamo yao na utofauti wao ulitokana na maisha na malezi waliopitia.
Martin Luther King Jr. alikulia katika familia ya tabaka la kati na alipata elimu imara sana. Malcolm X alikulia katika jamii ndogo zaidi, katika mazingira magumu na mtaani. Alikuwa kijana aliyeona mengi. Alizoea maisha ya vurugu, kitu kilichomfanya kufungwa gerezani kwa kesi ya uporaji mwaka 1926 hadi mwaka 1952. Katika upande wa shule, Malcolm X alisoma shule za kawaida sana zisizokuwa hata na vifaa na mitaala mizuri. Martin Luther King Jr. siku zote alikuwa akipinga vurugu katika maisha yake yote, na aliamini kutumia njia zisizo na vurugu za maandamano ya amani, tofauti na mawazo na itikadi za mwenzake Malcolm X, ambaye alitumia aina yoyote ya maandamano, iwe ya heri ama shari, jino kwa jino, ili mradi tu dhumuni lake alilolipanga likamilike. Kitu hiki kikaleta mpishano kati ya wawili hawa, na ilikuwa ni changamoto na kikwazo kikubwa kwa Martin Luther King. Licha ya yote haya, Martin hakurudi nyuma. Licha ya ukosoaji na kukataliwa na baadhi ya Wamarekani weusi, Martin alizidi kusonga mbele akija na kila aina ya mapendekezo mbalimbali, kitu ambacho kilimpa kuungwa mkono kukubwa na wadau mbalimbali nchi nzima. Si vyama vya kitume, vyama vya wanafunzi mavyuoni, asasi na taasisi mbalimbali zilimuunga mkono na kusimama pamoja naye. Martin Luther King atakumbukwa kwa kuchochea mabadiliko mengi, mifano mingi ikitoka katika jiji la Birmingham, jimbo la Alabama, wakati wa maandamano makubwa kuhusu haki za usawa wa kuajiriwa na haki ya upatikanaji sawa wa huduma katika maduka ya store mbalimbali. Hakuishia hapo, alichochea maandamano ya amani ya siku 5 huko Selma, Montgomery, katika kampeni ya haki ya kupiga kura. King alienda hadi Chicago ambako alizindua mipango ya kukarabati vitongoji duni na kutoa makazi kwa familia duni. King aliwavuruga wanasiasa na wazungu kwa sauti yake kuhusu vita vya Vietnam ambavyo viliwaacha Wamarekani weusi waliojitolea kwenda vitani katika dimbwi la umaskini. Walisahaulika na kunyimwa stahiki zao hasa baada ya kurudi kutoka vitani. Hili liliwakera mahasimu wake wengi na hawakuwa tayari kuteswa na kusumbuliwa na harakati za kijana huyu Marekani mweusi ambaye tayari alishaanza kuibomoa misingi yao mibaya ya kinyonyaji na kiubaguzi. Haikufika mbali katika majira ya spring mwezi wa 4 mwaka 1968, wakati wa kuandaa maandamano yaliyopangwa kwenda hadi Washington kushawishi baraza la Congress na wanasiasa kwa niaba ya maskini, King pamoja na wanachama wengine wa SCLC waliitwa kwa dharura huko Memphis, Tennessee kuunga mkono mgomo wa wafanyakazi wa usafi wa mazingira. Usiku wa April 3, King alitoa hotuba katika kanisa la Mason Temple huko Memphis. Katika hotuba yake, King alionekana kutabiri hatima yake. Nafsi yake ilikuwa nzito na pengine alikuwa anajua nini kitakachofuata hapo kesho yake. Au pengine alitaka angalau kuacha maneno ya kumbukumbu maalumu kabla ya hatima yake kufika. Itakumbukwa hapo nyuma King alikuwa tayari amekwisha nusurika jaribio la mauaji katika eneo la maduka ya viatu huko Harlem Septemba 20 mwaka 1958. Tukio hilo lilithibitisha imani yake kubwa ya hatima yake huko mbeleni. Ni jambo ambalo alikuwa yupo tayari kulipokea kwa mikono miwili. Tarehe 4 ya April mwaka 1968, akiwa anajiandaa kuondoka kwenye hoteli ya Lorraine iliyopo mjini Memphis kwa chakula cha jioni nyumbani kwa Samuel Bill Calls, majira ya saa 6:05 mchana siku ya Alhamisi, King alitoka kwenye kuta za chumba namba 306 ili kuzungumza na wenzake wengi wa ushirika wa Southern Christian Leadership Conference SCLC waliokuwa wamesimama katika eneo la maegesho ya magari lililopo chini. Martin Luther King alikuwa katika ghorofa ya pili na alihitaji kuwahutubia kwa ufupi wanachama wengi waliokuwa upande wa chini mwa ghorofa. Muuaji aliyejificha akiwa na sniper rifle alifyatua risasi moja tu iliyomsababishia majeraha mabaya Martin Luther King. Muuaji alilenga upande wa shingo na moja kwa moja risasi ile ilileta madhara yasiyoelezeka. Saa moja baadaye, taarifa za kifo chake zilithibitishwa na kutangazwa. James Earl Ray, mzungu ambaye alikuwa na umri wa miaka 40, ambaye ndiye mhusika wa mauaji, alifanikiwa kutoroka eneo la tukio. Lakini hapo baadaye alikamatwa na alikiri kufanya tukio hilo na akahukumiwa kifungo cha miaka 99 jela.
Kutokana na mshtuko na huzuni juu ya habari za kifo cha King, ghasia zilizuka katika miji zaidi ya 100 nchini Marekani. Huku kukiwa na wimbi la maombolezo ya kitaifa, rais wa Marekani wa wakati huo Lyndon B. Johnson aliwahimiza Wamarekani kushikamana na akatoa wito kwa siku rasmi ya kitaifa ya maombolezo kuadhimisha tarehe 7 April. Pia alitoa wito maalumu kwa baraza la Congress kupitisha haraka sheria ya haki za kiraia ili kuenzi mawazo na mapendekezo ya Martin Luther King. Rais huyu alisisitiza kuharakisha mchakato ili uweze kuingia katika baraza la wawakilishi kwa mjadala. Rais huyu aliita mchakato huu kuwa ni urithi unaofaa kwa ajili ya kumbukumbu ya Martin Luther King. April 11, Johnson alitia saini sheria ya haki ya makazi, sehemu kuu ya sheria ya haki za kiraia ambayo inakataza ubaguzi kuhusu uuzaji, ukodishaji na ufadhili wa nyumba kulingana na rangi, dini, asili ya kitaifa au jinsia. Hadi leo tukio hili linachukuliwa kuwa ufuatiliaji muhimu wa sheria ya haki za kiraia. Coretta Scott King, mjane wa marehemu, na wanafamilia wengine walijiunga na maelfu ya washiriki katika maandamano huko Memphis ya kumwenzi Martin Luther King na kusaidia maandamano ya amani ya wafanyakazi wa usafi wa mazingira kupata haki zao. Ibada ya mazishi ya King ilifanyika siku iliyofuata huko Atlanta katika kanisa la Ebenezer Baptist. Ilihudhuriwa na viongozi wengi wa kitaifa akiwemo makamu wa rais Hubert Humphrey. Kama ilivyokuwa kwa mwenzake Malcolm X ambaye pia aliuawa kwa kupigwa risasi Februari 21 mwaka 1965, Martin Luther King alifuata nyao zile zile, naye aliuawa kwa kupigwa risasi. Wawili hawa watakumbukwa kwa mambo mengi mazuri na makubwa walioyafanya katika harakati za utetezi wa haki za Marekani mweusi. Mpaka leo hii kuna sintofahamu na fumbo kubwa juu ya muuaji wa Martin Luther King. Wanafamilia hawaamini kwamba James Earl Ray ndiye muuaji wa King. Wanaamini alishinikizwa kukiri kosa ambalo hakulifanya. Rest in peace, Martin Luther King. Your legacy will live on forever. Una mtazamo gani na hili? Makala 360 imezunguka vyema na kukujuza mambo mengi ambayo pengine ni mageni masikioni mwako. Hadi wakati mwingine, subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.